Na la tatu, tarehe ya kupiga kura, tujitokeze kwa wingi, tuende tukapige kura. Jambo la kwanza, uchaguzi tunaokwenda kufanya, licha ya kwamba tunauita uchaguzi mdogo, umebeba uzito ule ule kwa nchi yetu na umebeba uzito ule ule kwa chama chetu. Sisi kule kwetu ilikuwa ikitokea kuna nyoka mkubwa amepita karibu yako, tulikuwa tunachukua lifimbo kubwa sana kumpigia nyoka yule. Kura kwa uzito ule ule, kwamba ni jambo la msingi, ni jambo la kitaifa na ni jambo ambalo chama chetu lina maslahi mapana nalo. CCM oye! Na tutakapotawanyika hapa, kila mmoja awe kampeni manager wa mgombea wetu, kama alivyosema MCC, kila moja lazima kuanzia sasa uanze kujua utaenda na nani kupiga kura. Kila moja awe kampeni manager, aje na wapiga kura siku ya kupiga kura. Hapo tutakuwa tumetumia faida ya mtandao wa chama chetu. Tuna sababu nyingi za kufanya hivyo na tuna sababu nyingi za kuwaambia wenzetu. Leo hii ukifuata uhalisia, sababu za ushindi zote tunazo sisi. Zote sababu za msingi za ushindi tunazo sisi. Lakini wao watabaki na moja tu, kwamba kwa nini amehama. Jambo ni moja tu. Kama una safari na kuna magari na gari ulilopanda ukagundua ni bovu, hutafika safari, unadandia gari lililozima. Sasa kule gari lenyewe yalikokuwa kule hata dereva hajulikani, wewe unakaa unasubiria mle nini? Yaani hata kupe ya kushinde. Maanake sisi tulio wafugaji tunajua ukiwa na ng'ombe ukimchinja wakati akiwa mzima kulikuwa panakuwa na kupe. Lakini ukimchinja kupe wote wajanja faster faster wanaondoka kwenye ile ngozi, wanahamia kwenye ng'ombe mzima. Wale waliowajinga ndo watanasa kwenye ile ngozi mpaka litawambwa, wanakaukia na wenyewe humo humo. Sasa ukiangalia tathmini ya hali ya siasa, ukiangalia ajenda za kisiasa na ukiangalia ajenda za kitaifa, zote zimetekelezwa ndani ya CCM. Unabaki kwingine unafanya nini? Unabaki kwingine unafanya nini? Niseme moja baada ya lingine. Kuna ndugu yetu moja alikuja hapa akasema, nadhani Asana nadhani alisema, katika moja ya vitu vinavyoleta ugumu sana kwa mbunge ni pale unapoona una ajenda za watu wako waliokupigia kura, lakini ukakuta kuna vipingamizi vingi sana vinavyokufanya usitekeleze yale. Na kama unaiona njia ambayo inakufanya itakuwezesha kufanya yale ambayo uliwaahidi watu wako, ni shuruti uamue kulifanya hilo ili wewe usiwe chanzo cha kukwamisha kimeitwa kesho yake. Watu wanakutana na shida Kinondoni, mbunge wa Kinondoni anasema niko bungeni, na hapa bungeni mawaziri wote ambao wanashughulika na kero zilizoko Kinondoni wako bungeni hapa, na kwenda kuwaona wala sihitaji appointment. Nakatisha tu, siwa mnatuona, nakatisha tu naenda alipo waziri. Wenzake wanasema kwa nini umeenda? Mbona unaenda upande ule kule? Kiongozi wa shughuli za serikali ni waziri mkuu, yuko bungeni. Mbunge wa Kinondoni ana shida, msimamizi wa shughuli za serikali waziri mkuu, na yuko pale. Kwenda kumwona hahitaji appointment, ni kuangalia tu kwenye kiti chake, hamna mtu pale. Anakatiza, anakwenda. Anapotoka tu anaambiwa kwa nini ulienda pale? Hivi wewe ungekuwa ndo mwakilishi unafanyaje? Unasikiliza waliokutuma, watu waliokuchagua, au unasikiliza washikaji ambao mmeonana kwenye nyama choma kule? Kwa sababu atakapohojiwa hawatakuwepo. Hicho alichofanya ni kuwasikilizeni ninyi kwamba mimi nataka kushughulika na matatizo ya watu wangu. Ni heri nikakosa wiki tatu, mwezi mmoja, wakati nasubiri uchaguzi, lakini nitakapotoka pale Niwe na uhakika kwamba nayafikisha matatizo yangu kwa miaka iliyosalia yote hiyo, ili wananchi waweze kupata ufumbuzi wa matatizo yao. Kazi anazozifanya Rais Magufuli, kazi anazofanya Rais Magufuli zitaendelea kuishi hata pale yeye atakapokuwa amestaafu, na zitaishi mpaka vijukuu vyetu vitakapozeeka. Ukiona watu wanaunga mkono kwa njia ya tofauti, hata mambo yanayofanyika ya kazi anazofanya ni ya tofauti. Leo hii watu wa rika langu, watu wa umri wangu wengi hatujawahi kuona vyuma vya reli vinatandikwa vipi. Tunasomaga tu kwenye jiografia na tunatamba tunapokuwa na nchi zingine tuna reli. Reli ile imejenga Wajerumani. Watu wa rika langu hatujawahi kushuhudia reli ikijengwa. Nani hapa wa rika langu ameshuhudia chuma cha reli kikijengwa? Na tangu muda ule vyuma vile vinatandikwa tena, imeshapita miaka na miaka, ndio tunasema reli yetu imepita hapa, reli haijajengwa. Sasa hivi ameingia rais tena, ndani ya kipindi cha miaka miwili inajengwa reli ya kisasa kuliko ile ya Wajerumani, pamoja na kwamba wao wakati wanajenga walikuwa wanaongea Kiingereza. Inakuja ya kisasa ya mtoto wa maskini kwa fedha za Watanzania. Mtu akisema nataka na mimi niwe sehemu ya historia hii, amekosea nini? Lakini si hilo tu, watu wengine wanadhani umeme ni nyaya za umeme. Umeme sio nguzo, umeme sio nyaya za umeme. Umeme ni ile nishati yenyewe. Huwezi ukapandisha mishahara ya watumishi wako kwa hela za kukopa. Huwezi kupandisha mishahara za watumishi wako kwa fedha za kuomba. Unatengeneza reli, unatengeneza bandari, unatengeneza ndege zibebe watalii, unatengeneza umeme, utengeneza viwanda, unatengeneza ajira, unatengeneza wafanyabiashara,